Tunapoendelea sasa, msichana amesema nimekuwa mwema kwa nyumba yangu ya kwanza, imeharibika, imeniacha na machozi na majeraha mengi. Hivyo hivyo kwa nyumba ya pili imekwisha, imeniacha na majeraha na machozi mengi. Sasa lazima nijilipishie kisasi, sitakuwa mtu mwema hata kidogo. Bwana asifiwe. Sasa maisha ikaendelea kusonga mbele. Wakati maisha iliendelea kusonga mbele, ule msichana akapata nyumba ya tatu. Nyumba ya tatu Mungu ameilete kwa makusudi ya kumpanguza machozi yake na kuponya majeraha yake. Bwana asifiwe sana. Kwa ile nyumba ya tatu, kwa sababu ya kuteseka kwa huyu msichana, sasa ile uzuri alikuwa nayo imeisha na moyo wake umeshabadilika, ni kisasi anajilipishia. Akasema hatakuwa mtu mwema hata kidogo. Alipoingia kwa nyumba ya tatu, aliweza kuonyeshwa upendo. Bwana asifiwe. Naye Mungu akasababisha ile nyumba ya tatu kulikuwa na utajiri mwingi, na akaaminiwa kila kitu. Akaambiwa sasa ni wakati wako ustarehe. Bwana asifiwe. Umelia ya kutosha. Kwa bahati mbaya shetani alishamuingia akamuweza kwa sababu ya majaribu ya kwanza na ya pili, ile mateso ilimuumiza moyo bila kuvumilia. Tuseme kwamba alibadilisha moyo wake wa kwanza na wa pili, alibadilisha ile tabia Mungu alimweka akaanza yake. Alipoona nimepewa hii, ni wakati wa kujilipishia kisasi. Bwana asifiwe. Akanyakua mali ya mashamba, akanyakua mali ya magari. Bwana asifiwe. Akanyakua kila kitu kizuri kenye kilikuwa mahali pale. Bwana asifiwe. Sasa mwenye nyumba ya tatu katika amani yake na furaha mingi, mtu mzuri tu, yani nyumba tu imebarikiwa tu yenye iko na furaha, lakini anapoangalia mang'ombe haziko, manyumba haziko, mashamba haziko, sasa ni nini inaendelea? Bwana asifiwe. Ule mtu akaingia katika uchunguzi wake, akapata yule msichana ambaye alikuwa panguzwe machozi, ambaye alikuwa aponywe majeraha, amekuwa muongo, ameingiwa na tamaa, amejinyakulia. Bwana asifiwe. Sasa ule mwenye nyumba ya tatu anamuita, anamuuliza, mbona umefanya hivi? Akamwambia, mimi nimefanya hivi kwa sababu napokuwa mtu mwema mimi ninateswa, napokuwa mtu mwema ninaumizwa. Lakini kumbe ilikuwa ni wakati wake abarikiwe. Naye huyu mtu wa nyumba ya tatu anamwambia, lakini sasa hii ingekuwa yako, hii yote ni yako, mbona umejinyakulia? Bwana asifiwe. Sasa ule mwenye nyumba ya tatu alikasirika sana, akasema ni kwa sababu umefanya hivi, haleluya, nawe utarejesha kila kitu, utarejesha kila kitu ya nyumba ya tatu na uende zako. Bwana asifiwe. So yule msichana aliporejesha kila kitu ya nyumba ya tatu, alibaki hana kitu, hana msaada. Amemwacha Mungu mwenye amemubariki, amemwacha Mungu mwenye amemfungulia mlango wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unapata kitu mpendwa. Wakati unabadilika kwa sababu ya shida, wakati unabadilika kwa sababu ya mateso, ndio Mungu naye amefika apanguze machozi yako. Bwana asifiwe sana. Ndio Mungu naye amefika afungue milango, lakini wakati unajilipishia kizazi, basi milango yako ya baraka inafungika, unaendelea kuteseka. Sijui kama ni sisi yule msichana siku ya leo, wewe mwenyewe unajua maisha yako umeishi namna gani. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya leo, wapendwa, Bwana atusaidie. Kama huyu msichana angefikiria kujilipishia kizazi, angepata baraka. Bwana asifiwe. Angepata utulivu, angepata amani tele. Lakini kwa sababu aliamua jilipishie kizazi, akabadilisha moyo wake wa utu, akabadilisha moyo wake wa matendo mema, sasa anateseka. Usibadilishe moyo wako wa kumpenda Yesu, usibadilishe moyo wako wa utu, maana baraka zako zinakuja. Ukibadilika zile baraka hutazipata, utaziona lakini utabaki ukilia, maana zilikuwa zako. Kwa bahati mbaya Ukamwachia shetani akakupanda tamaa, ukaanza kujinyakulia kabla hujapewa. Bwana asifiwe. Mungu awabariki asubuhi ya leo kwa sababu ya hiyo himizo ya mafundisho hayo. Na hivyo nataka tuingie kwa Biblia, ufungue kwenye kitabu ya waraka wa Warumi. Warumi, Bwana asifiwe. Kitabu ni cha Warumi mlango wake wa 12, tutasoma mstari wake wa 19. Bwana asifiwe sana. Sitaki kuwa na mambo mengi, lakini nitaongea mambo machache mahali pale, lakini wacha yale machache ambayo tutaongea, kwa sababu ni neno la Mungu ikusaidie. Bwana asifiwe. Bado tuko katika hali ya kutojilipishia kisasi. Tufocus hiyo sana. Bwana asifiwe. Wengine leo tungekuwa matajiri wakubwa, Bwana asifiwe. Tungekuwa watu wa kusemeka, tungekuwa wanabiashara wazuri, lakini pale penye tumejilipishia kisasi tumemwacha Mungu, leo tunateseka. Wacha Mungu atusaidie wapendwa, kwa jina la Yesu. Tukemee roho wa kujilipizia kisasi kwa maisha yetu, ili roho wa kujilipishia kisasi aweze kushindwa, atuachilie tubarikiwe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Atuachilie milango yetu ifunguke kwa jina la Yesu, maana wengi tumeacha baraka kwa sababu, Bwana asifiwe, tunajaribu kujilipishia kisasi. Biblia inasema nini? Kitabu ni cha Warumi mlango wake wa 12 mstari wake ni wa 19. Biblia inasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali, haleluya, ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tu nirudie mstari wa 19 ndio tuelewane. Biblia inasema nini? Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Bwana asifiwe sana. So ningetamani kama Mkristo, wacha tuwe na wokovu ambao unamjua Yesu. Kwa maana wakati mwingi kama Wakristo tunajikuta tuko na wokovu ambaye tunataja Yesu ambaye hayuko kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa nini nasema mambo haya? Wakati unajilipishia kisasi umeshamwacha Yesu. Hata ukihubiri, hata ukihubiriwa, kama una Yesu ni bure. Haleluya. Lazima tuwe na Yesu kwa maisha yetu. Lazima tumwachie Mungu atupiganie. Kwa sababu gani? Haleluya. Kisasi ni yake, watu wake wanajua kisasi ni ya Bwana. Ukibeba kisasi itakupeleka wapi? Isipokuwa mizigo mizito ya kuteseka. Ukimwachia Yesu kisasi yako, anajua kulipa, ameteswa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwa kitabu cha Isaya 53, anasema maana ameyachukua masikitiko yetu, maana amechukua aibu yetu, na kwa mapigo yake sisi tumepona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wagani hawa wanapona? Wenye wako na kisasi kwa mioyo yao. Tunahitaji kila wakati tuwe watu wa toba. Kila wakati tuwe watu wanyenyekevu. Kila wakati tuwe watu ambao wanatenda neno, sio kusikiza. Bwana asifiwe. Sio kunena. Yesu alisema sio wote waniitao Bwana Bwana wataingia. Haleluya. Lakini wale watendao mapenzi ya Mungu, hao ndio wataingia. Wale walio na neno, hao ndio wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Msisahau Yesu akihubiri, walimkujia wakamwambia, hapana mwalimu, unapoendelea kuhubiri mama yako na ndugu zako ndio wale wanakungojea. Aliwakemea wale watu akawaambia, wacheni hiyo maneno yenu. Mama.